Ndugu zangu katika imani, kullu nnasi yanshuduna saadata, watu wote katika ulimwengu na dunia hii wanaimba maisha mazuri. Wayabhathuna anha, na wanakwenda mbio kwa ajili ya kuyatafuta maisha mazuri. Leo ukimwangalia mama mboga saa 10 alfajiri anapoamka anakimbilia sokoni, lengo kwenda kununua bidhaa, anakuja kuweka kwenye kibanda chake au biashara yake. Ukitafuta kwa mama mboga yule, nini ambacho anachokitafuta? Anatafuta asaada, maisha mazuri. Leo ukimwona mtu amerauka anakwenda kazini, anarudi jioni, ukimuuliza anatafuta nini? Anatafuta happiness, anatafuta maisha mazuri. Kila mtu ambaye anayekwenda mbio katika ulimwengu huu, mbio zake anazokwenda, anatafuta maisha mazuri. Wama saa sauna liljahi warafati, hawaendi mbio wenye kwenda mbio na wale ambao wanatafuta hadhi, wanatafuta cheo, wanatafuta daraja, illa linaili saadati, isipokuwa jawabu linakuja, wanatafuta maisha mazuri. Wala taiba ahlul mali fi jam'ihi, na wala hawapati shida na tabu wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia mali, wanakwenda mbio na kupata shida kuikusanya ile mali, illa liajli saadati, isipokuwa lengo lao pia wanatafuta maisha mazuri. Sasa leo kila unayemuona, awe masikini, awe fukara, awe tajiri, anakwenda mbio katika hii dunia, lengo ni nini? Anatafuta maisha yaliyokuwa mazuri. Wasaadatu mutlabu kullu insani, na maisha mazuri yanatafutwa na kila mwanadamu. Wakad takallama nnasu qadiman wa hadithan, na hakika wamezungumza watu wa zamani na watu wa sasa, an asbabi saadati wa turuqiha wa wasailiha, wamezungumzia sababu za kuwa na maisha mazuri na njia zake na mbinu zake. Walakin qalla minhum, lakini ni wachache miongoni mwa watu hao, man takallama an alamati saada, yule ambaye atazungumzia alama za kuwa na maisha mazuri. Leo ukiangalia kunawekwa semina mbalimbali. Zile semina zinawekwa na wataalamu, lengo kuwaelimisha watu njia za kuweza kupata maisha mazuri. Vipi utafanikiwa katika dunia? Vipi utakuwa na mali katika dunia? Vipi utaishi vizuri katika ulimwengu huu? Lakini watu hawa wala hawazungumzii alama za kuwa na maisha mazuri. Wa hiya al-amaratu allati mata wujidat fil insani, nazo ni alama ambazo kwamba wakati wowote zikipatikana kwa mwanadamu, fa inna dhalika yadullu ala annahu saidu, hakika alama hizo zitafahamisha ya kwamba mtu huyu yuko na happiness, yuko na maisha mazuri.